Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza Wizara ya Uchukuzi na taasisi zinazotoa huduma katika bandari ya Dar es Salaam kuja na mkakati kabambe wa kupunguza msongamano wa malori unaotokana na malori yanayoingia na kutoka bandarini. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Dr. Fredrick Shoo amewataka viongozi wa dini wanawake kujiepusha na vitendo vya rushwa hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imeanza rasmi maandalizi ya kutoa huduma ya upandikizaji wa moyo, hatua ambayo inatarajiwa kuendelea kuiweka Tanzania kwenye ramani ya viwango vya juu vya matibabu. Na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kutaifishwa kwa mali zote za Urusi zilizozuiliwa na mataifa ya Magharibi ili ziweze kuchangia katika kuleta amani na si kuendeleza vita. Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Upendo TV Habari. Langu jina ni Rosi Pallangyo, nitakusomea habari za kitaifa na hapo baadaye utasomewa habari kutoka mataifa mbalimbali, na kisha mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA watakuletea utabiri wa hali ya hewa. Na tuanze na habari za kitaifa tukianzia huko mkoani Pwani. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza Wizara ya Uchukuzi na taasisi zinazotoa huduma katika bandari ya Dar es Salaam kuja na mkakati kabambe wa kupunguza msongamano wa malori unaotokana na malori kuingia na kutoka bandarini na kusababisha foleni. Christopher Kika ana undani wa taarifa hiyo.
Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala.
Rais Dr. Samia ametoa agizo hilo leo mara baada ya kuzindua bandari kavu ya Kwala, ambapo amesema malori ambayo hayana sababu ya kuingia jiji la Dar es Salaam yanapaswa kuishia katika bandari hiyo ili kuokoa uchumi kwa kupunguza foleni.
Lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma. Aidha, hakikisheni taratibu zote zinafanyika kwa uwazi, kwa kasi na weledi mkubwa. Lakini la pili, ili kupunguza msongamano wa malori unaotokana na malori kuingia na kutoka bandarini. Sasa kwa kuwa tunahamishia shughuli hapa Kwala, ninaielekeza Wizara ya Uchukuzi kukaa na wadau wote husika na kuja na mkakati kabambe wa kuondoa msongamano uliopo. Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala. La tatu, serikali za mkoa na halmashauri, tengeni maeneo ya uwekezaji, msimamie vizuri upangaji wa ardhi na miundombinu rafiki kwa viwanda.
Aidha, ameagiza Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha ulinzi na usalama wa eneo la Kwala kwa kujenga kituo cha polisi kitakachofanya doria na uangalizi wa karibu kwenye eneo hilo muhimu la kimkakati.
Itatoa fursa kwa wafanyabiashara kutoka nchi jirani kama DRC, Zambia, Burundi na Rwanda kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi kupitia lango la Dar es Salaam. Miundombinu ya namna hii inayohusisha treni ya kisasa ya umeme ni ya kipekee barani Afrika. Tunayo sisi Tanzania. Wengine wakijenga, Tanzania tutakuwa tumetangulia. Na niwasihi wadau wote kuitumia kikamilifu ili tuletee manufaa tunayoyatarajia. Hali kadhalika, uwepo wa kongani hii umevutia wawekezaji wa kimkakati katika miradi mbalimbali.
Kwa upande wake, Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete amebainisha kuwa ujenzi wa bandari kavu ya Kwala ni hatua muhimu ya maendeleo na manufaa yake yameanza kuonekana kwa wananchi na taifa kwa ujumla.
Lakini kwa treni ya standard gauge hata watoto wale wanaohesabu wa Kwala hapa watashindwa kufanya hivyo. Ni maendeleo makubwa. Maono yako, jitihada zako zimekamilisha kazi kubwa iliyoanzwa na mtangulizi wako, na sasa manufaa yake tunaanza kuyaona na kazi inaendelea.
Itafika Burundi, itafika reli Mwanza, itafika Kigoma, itafika Mpanda mpaka Ziwa Tanganyika. Mambo mazuri. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuombea tu afya njema, uendelee kufanya kazi nzuri kwa manufaa ya nchi yetu. Tumeshuhudia.
Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema sekta ya uchukuzi ni kiungo muhimu kwa uendeshaji wa maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na Watanzania wote kwa ujumla, na sekta hiyo ndiyo kuifanya Tanzania kufikia lengo lake la uchumi wa viwanda, huku Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo akisema serikali imejipanga kusimamia kikamilifu maono ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kutengeneza ajira kwa vijana kupitia ukuaji wa viwanda na sekta binafsi.
TRC itaongeza treni za mabehewa 30 kwa lengo la kubeba mizigo ya tani 210,000 mpaka itapofikia kiwango cha juu kilichosanifiwa. Uzinduzi wa bandari kavu ya Kwala kutaongeza uwezo wa usafirishaji wa mizigo, kupunguza gharama na kuimarisha ushindani wa bandari zetu, kuongeza ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, hivyo kuchangia ongezeko la pato la taifa.
Tunataka nchi yetu tupunguze importation, tuongeze exportation, tuhakikishe tunapata fedha za kigeni, nchi isonge mbele. Ndoto zako ulizoainisha katika hivi karibuni katika dira yetu ya mwaka 2050, naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, na hapa na wewe umechagiza kwa kiwango kikubwa upande wa viwanda, tutahakikisha jambo hili tunalisimamia kwa nguvu mkubwa. Sisi tumefarijika sana na uongozi wako Mheshimiwa Rais. Watu wa Pwani wanasema kipa katoka goli liko wazi. Mheshimiwa Rais, Oktoba 29 tunakusubiri Pwani. Naomba ni
Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge ameweka wazi kuwa ndoto ya serikali ni kufanya mkoa huo kuwa kitovu cha viwanda na maendeleo ya kisasa, huku akieleza kuwa ujenzi wa bandari hiyo utapunguza msongamano wa magari.
Takriban 1,600 na unaona asilimia 60 au 70 ni magari makubwa. Kwa kuanza reli hii itapunguza msongamano kwa asilimia 30. Nikushukuru kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Rais, kwa uamuzi wa serikali sasa kuweka kituo cha reli hapa Kwala na uamuzi wa kuweka shuttle train ambayo itakuwa inafanya kusafirisha watu kutoka Pwani kwenda Dar es Salaam.
Modal shift resulted in approximately 37% reduction in costs and reduction in carbon emission compared to road transport, contributing $600,000 to the rail industry.
Your continued leadership, which have made this result possible. Last but not least, Your Excellency, in 2025, Central Corridor member states agreed to develop the agency headquarters in Tanzania, with construction set to begin in September this year on land allocated by
Nikiripoti kutoka hapa bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani, mimi ni Christopher Kika, Upendo Television.
Taarifa hiyo ya Christopher Kika. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka mkoani Kilimanjaro ambapo askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Dr. Frederick Shoo amewataka viongozi wa dini wanawake kujiepusha na vitendo vya rushwa, hasa kipindi hiki ambacho taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ili kupata viongozi watakaokuwa waadilifu na kutumika kuleta maendeleo. Rema Abraham anatuarifu zaidi.
Akifungua warsha ya mtandao wa wanawake viongozi wa dini mbalimbali iliyoandaliwa na KKKT Dayosisi ya Kaskazini, idara ya uwakili na miradi, kupitia mradi wa haki na amani, Askofu Shoo amesema kuwa wanawake hawapaswi kukubali zawadi kama kanga, sukari au vitenge kutoka kwa wagombea wa nafasi mbalimbali kwa lengo la kununua kura zao.
Naombeni sana kina mama, hasa kipindi hiki, usikubali kuombwa kanga, sukari, vitenge, kwa maana hizi rushwa ambazo zinatolewa na hawa ambao tunasema ni wagombea ni sawa na kwanza kukudhalilisha, ni udhalilishaji, ni sawa na kuuza haki yako. Kwa hiyo tunatarajia pia ninyi mtakuwa mstari wa mbele katika kukemea mambo hayo na kuweza kuwaongoza watu, kuwashauri.
Kuwaelekeza maana ya kupata kiongozi anayefaa.
Kwa upande wake, katibu wa idara ya uwakili na miradi kutoka KKKT Dayosisi ya Kaskazini, ambaye pia ni mratibu wa Interface mkoa wa Kilimanjaro, Mchungaji Andrew Munisi, amesema kuwa kupitia programu ya Haki na Amani wamejipanga kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya jamii wakiwemo viongozi wa dini, vijana, wanaume na wanawake ili kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika masuala ya kuleta maendeleo.
Kuhakikisha kwamba elimu tunaitoa kwa jamii yetu inalenga yale masuala muhimu sana yanayohusiana na taifa letu. Tukikumbuka kwamba kwa mwaka huu 2025 taifa letu linaenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini na KKKT Dayosisi ya Kaskazini tunao wajibu wa kuendelea kutoa elimu ya uraia kwa jamii yetu, hasa kwa kupitia viongozi wa dini ambao wana makundi mbalimbali ya watu. Wana makundi ya wanaume, wana makundi ya wanawake, wana makundi ya vijana.
Awali akizungumza katika warsha hiyo, Shehe wa mkoa wa Kilimanjaro, Shehe Shabani Mlewa, amesema mwanamke anapaswa kusimama imara katika nafasi yake ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii anayoihudumia.
Kongamano lenu hili lifanye jamii ikae sawasawa, mkae kwa maslahi ya jamii na watoto wenu ambao leo mtoto akikatika kidole mama matumbo yanamcheza maumivu ya ile chango la uzazi baada ya kuona maumivu makubwa ya mtoto wake. Hivyo hivyo tuumie kwa kuwaona watoto wetu wote, si wa kwako tu, hata wa wengine, kwamba wanakwenda vibaya, sisi tutengeneze njia ya kuwajenga watoto hao.
Baadhi ya wanawake walioshiriki katika warsha hiyo wamesema warsha hiyo imekuja wakati sahihi, hasa taifa linapojiandaa kwenda kwenye uchaguzi mkuu, na kusema kuwa wataenda kuelimisha jamii namna wanavyopaswa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo ili kuweza kuwachagua viongozi wanaostahili.
Kwa hiyo semina hii itawajengea wamama hawa au wanawake hawa viongozi wa dini uwezo kwenda kwenye jamii zao kuwa chachu. Na chachu kwa neno ambalo limetumika sana kwenye semina hii, wameambiwa wao ni chumvi. Na kama tunavyofahamu, chumvi ikiwekwa kwenye chakula, chakula kinakuwa na ladha. Kwa hiyo wakiwa chumvi kwenye jamii, kuelimisha jamii, hasa wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, jamii itapokea mafundisho hayo na watashiriki vizuri kwenye uchaguzi.
Sisi kama viongozi wa dini ni kuwahamasisha kina mama wengi waweze kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kufanya uchaguzi, na tusiwe waoga, hata na sisi wakina mama tuingie kwenye kugombania uongozi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewaongoza viongozi wetu wa dini kuona kwamba kuna umuhimu wa kutuweka pamoja tukiwa kama dini mbalimbali, hasa wanawake, tukaweza kupatiwa elimu ambayo inatusaidia katika kuongoza jamii na kuongoza familia zetu. Zaidi tumeweza kujifunza kwamba mwanamke anayo haki kama ilivyo kwenye maandiko matakatifu kwamba wanawake waliweza kuongoza, wanawake waliweza kushawishi na wanawake waliweza kuleta mafanikio. Na tukimwangalia mama yetu Mama Bikira Maria alivyoweza kumlea mtoto Yesu na tukaweza tukapata ukombozi kwa kupitia yeye. Na kwa kipindi hiki cha uchaguzi tumejifunza kwamba tunayo haki, kila mwanamke anayo haki ya kugombea na ana haki ya kutoa mawazo yake kwa ajili ya kuiendeleza nchi na kuendeleza jamii.
Kwa hiyo tumeambiwa tuwe makini sana katika kipindi hiki, tuenende katika hali ile ya kujua kwamba tunataka kumchagua nani bila kusukumwa au kulazimishwa na vitu vya kupewa au watu kwa kufuata matakwa ya watu wengine. Lakini pia amezungumzia kwa habari ya kwamba mwanamke kibibilia au kikanisa hakatazwi kuongoza au kuchaguliwa kama kiongozi.
Asante sana Rema Abraham kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Kilimanjaro. Na sasa tuangazie habari kutoka jijini Dar es Salaam.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI imeanza rasmi maandalizi ya kutoa huduma ya upandikizaji wa moyo, hatua ambayo inatarajiwa kuendelea kuiweka Tanzania kwenye ramani ya viwango vya juu vya matibabu katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Brighton Mwambola ana undani wa taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Dr. Peter Kisenge kuelekea maadhimisho ya miaka 10 ya taasisi hiyo, na kuongeza kuwa mchakato huo ni wa kihistoria na utafungua ukurasa mpya katika utoaji wa huduma za matibabu ya moyo nchini.
Kutokea na leo mtalishuhudia. Tunaenda kuunda kamati maalum ambayo itapewa kazi kwa miaka 5. Kamati hii itasimamiwa na Dr. Nyawawa kama mwenyekiti. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunaanzisha heart transplant au kuenda kubadilisha moyo. Hii ni mafanikio makubwa sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tayari mipango ya kufanya heart transplant imewekwa. Kwa hiyo kamati hii itapewa, na baada ya miaka 5 tutakuwa na heart transplant Tanzania. Kwa hiyo kwa Afrika Mashariki na Kati itakuwa ndio taasisi ya kwanza kubadilisha moyo. Haya ni matokeo na mambo makubwa. Naomba tumpigie makofi rais wetu Dr. Samia Suluhu.
Aidha, alifafanua kuwa uanzishwaji wa huduma hiyo ya upandikizaji wa moyo inahitaji mchakato kwa kuwa yanatakiwa maandalizi makubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo uwekezaji wa vifaa tiba vya kisasa, mafunzo kwa wataalamu pamoja na utaratibu wa kisheria na maadili.
Lakini vile vile tunaenda kutumia akili mlemba, artificial intelligence. Vifaa vyetu tulivyovinunua na serikali vinatumika. Tunategemea katika miaka 2 ijayo madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo pamoja na tundu dogo watakuwa wanatumia robot kufanya operation.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wakiwemo mwenyekiti wa kamati ya upandikizaji wa moyo Dr. Evarist Nyawawa wamesema utekelezaji wa mpango huo utafuata mifumo bora ya kimataifa na kwamba tayari kuna takwimu zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 50,000 duniani wamekwisha fanyiwa upandikizaji wa moyo kwa mafanikio.
Na takribani wagonjwa wapatao 50,000 wameshafanyiwa upandikizaji wa moyo, na wengi kati ya hao wagonjwa wengi wamefanyiwa nchini Marekani. Kwa hiyo nchi zingine Ulaya na Asia zimefanya kama wagonjwa 20,000. Na katika ukiangalia katika takwimu zilizopo zinaonyesha kwamba ni wagonjwa takribani 800,000 wanasubiri upandikizaji wa moyo duniani.
Kuhusu bima za afya, sasa hivi ni shida kidogo kwenye bima ya afya, kwa sababu bima za afya zilizopo ukifika hapa kuna dawa zetu ambao tunatumia hupati kwa kutumia ile bima, lakini tunaomba kama taasisi msituache kutuombea hasa katika kitengo cha bima kuhusu hiyo. Lakini pia kikubwa tunashukuru sana kwa kweli, sana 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 sana, zaidi ya sana wagonjwa wote tunashukuru sana hii taasisi mmeweza kutubeba. Tupo tukiwa na afya njema, tunashukuru Mungu, tunafuata masharti vizuri, na tuendelee kuwa na nyinyi, mtuendelee kutushika mkono sisi wagonjwa, hasa katika chama chetu cha Moyo ni Uhai.
Maadhimisho ya miaka 10 ya taasisi hiyo yanatarajiwa kuambatana na matukio mbalimbali ya kitaaluma, utafiti, huduma za jamii pamoja na uzinduzi wa mikakati mipya ya kuboresha huduma za moyo nchini.
Huko jijini Arusha, ili kufanikisha juhudi zinazoendelea kufanyika duniani kote za kujenga jamii jumuishi na yenye usawa, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limeweka msisitizo kwa kuwajengea uwezo wataalamu wa wahudumu wa maendeleo ili kubuni mifumo rafiki ya utoaji huduma kwa watu walioko kwenye mazingira hatarishi. James Stanley ana undani wa taarifa hiyo.
Mkutano wa mafunzo ulioratibiwa kwa ushirikiano kati ya mashirika ya maendeleo ya kimataifa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT umeweka msisitizo katika kujenga uwezo wa ndani wa wataalamu na huduma maendeleo ili kubaini mifumo rafiki ya utoaji huduma kwa watu walioko kwenye mazingira hatarishi.
Kwa kweli mada zilikuwa nyingi. Kwanza ilikuwa ni jinsi hospitali ya Seliani ambavyo inaweza kutoa huduma Bora jumuishi kwa watu wote. Na hii ilikuwa ni kushirikishana kabisa jinsi inavyofanya kwa vitendo, na madaktari wetu na manesi wamefanya kazi nzuri sana. Mada nyingine ilikuwa ni kwa jinsi gani mradi unashirikisha jamii sasa, au unahamasisha jamii. Na hii kazi imefanya na SHIVYAWATA. Wameshafikia mashule 40 ya sekondari na ya msingi, na jamii na viongozi wa mila na viongozi wa dini, na tulikuwa na viongozi wa dini pia. Mheshimiwa Shehe Hussein Said, shehe wa wilaya ya Arusha mjini, lakini pia mchungaji dereva Solomon, mchungaji wa Ngarenaro ambaye alikuwa chaplain zamani pale Seliani.
Alisema Ikenda kutoka idara ya mipango na maendeleo KKKT amesema mafunzo hayo ongeza uelewa wa kitaalamu miongoni mwa washiriki kuhusu wajibu wa kujumuisha watu wenye ulemavu kwa huduma zote muhimu kwa misingi ya usawa na heshima.
Lakini sasa tumekubalianaje? Kwanza kama nilivyosema ni kuimarisha uratibishaji. Unajua msipojiratibisha mnaweza kurudia kazi ile ile. Lakini pia mnakosa kutumia rasilimali watu mlio nao na utaalamu. Lakini pia mnakosa kutumia hata wanaita facilities, miundombinu. Kwa mfano kanisa lina mfumo mzuri sana kuanzia makao makuu mpaka mtaa. Kanisa linafanana. Alafu lina shule hizi ambazo ni jumuishi, ambazo tangu zamani zilikuweko nyingine, lakini pia zina shule maalum za watoto wenye mahitaji maalum kama kule Mtoni Diakonia, kama kule shule ya wasiona blind Irente, kama kule Mwanga, shule za zamani sana. Wenzetu hao wakizijua hizi zote, ili sasa tuweze kuona kwamba tunaimarisha vipi huduma hizi.
Upande wa serikali, mwakilishi kutoka Wizara ya Afya Gerard Kiwale amesema kuwa mafanikio ya huduma jumuishi yanategemea ushirikiano wa karibu baina ya sekta ya umma, mashirika ya kiraia na taasisi za kidini katika kuweka mifumo endelevu ya kuwafikia walengwa.
Tunavyorudi sehemu zetu za kufanyia kazi, kuna namna ambavyo kwanza tutaboresha mitizamo yetu tulivyokuwa nayo mwanzo, lakini tutaiga. Najua kuwa kama nilivyosema kuna watu wametoka Zanzibar, kuna watu wametoka Mara, kuna watu wametoka Shinyanga. Kuna watu kila mmoja alikuwa anatekeleza mradi tofauti tofauti, lakini kwa vile tumeona approach ya kila mmoja wetu kuna kitu ambacho tumejifunza. Kwa hiyo kila mmoja tunafikiri kuwa akirudi kuna mazuri aliyochukua kutoka kwa mwenzake na kwenda kuboresha kwenye kile kitu alichokuwa anakifanya. Nasi kama serikali ndivyo hivyo hivyo tunachukua, tunaangalia kipi ambacho tumekipata na kuweza kwenda ikiwezekanika kuboresha kwenye miongozo ambayo ipo ili iweze kuwanufaisha Watanzania walio wengi zaidi.
Washiriki wa mkutano huo kutoka maeneo mbalimbali nchini na kutoka nchi nyingine sema pata msukumo mpya.
Inabidi kanisa iingilie mambo kama afya ya kizazi na pia iingilie mambo ya watu walemavu, na tunajaribu kuyaleta haya mawili ili tuweze kuhamasisha makanisa yetu, kuhamasisha jamii, kuhamasisha serikali na hata kuhamasisha zile vitengo ambazo ziko kwa East Africa Community, Africa Union na pia UN.
Ondokea hapa mimi kwa kweli sasa nimejifunza mengi na nitakwenda kuzungumza na taasisi zangu, taasisi za watu wenye ulemavu Zanzibar, ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli hizi za mradi huu wa Chaguo Langu Haki Yangu. Kwamba tukikumbuka kwamba mradi wa Chaguo Langu Haki Yangu zaidi linazungumzia wasichana na wanawake wenye ulemavu katika mambo ya ukatili wa kijinsia. Tumeondokeana hapa, tushirikiane pamoja katika kulitekeleza swala hili na tuweze kupiga vita udhalilishaji na unyanyasaji kwa watu wenye ulemavu Zanzibar.
Kwa hiyo ni washukuru sana wenzetu wa Seliani kwanza kwa kutupokea, wakakubali hilo jambo letu la kuwatembelea, lakini tumeweza kuona watendaji, watoa huduma ni namna gani hawa wenzetu watu wenye ulemavu wanavyoweza kuhudumiwa kwa usiri, kwa usalama, na kwa kweli ni jambo ambalo kwetu sisi limekuwa ni la faraja kubwa. Tunategemea kwamba tutaenda kuyafanyia kazi, lakini na wao.
Kwa ujumla, mkutano huu umehitimishwa kwa mafanikio makubwa, ukiwa na suluhu ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zinakumba jamii ya watu wenye ulemavu, lakini pia ukija na jawabu ili kuwatengenezea mazingira rafiki yatakayowezesha kuishi salama. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni James Stanley, Upendo TV, amani kwa wote.
Taarifa hiyo ya James Stanley inaturejesha tena jijini Dar es Salaam, ambapo wakati ambapo matukio ya kikatili yanaendelea kuchukua sura mbalimbali katika jamii, huku waathirika wakuu wakiwa ni watoto na wanawake. Ili kuepukana na matukio hayo, jamii imetakiwa kutoa taarifa kwenye madawati ya jinsia ama kufika kwa wataalamu wa saikolojia pindi wanapokuwa na changamoto mbalimbali ili kupata msaada namna gani ya kukabiliana nayo. Obedi Kikao ana undani wa taarifa hiyo.
Rai hiyo imetolewa leo na mtaalamu wa masuala ya saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Ali Sangam, katika mahojiano maalum na Upendo Media kuhusu nini sababu ya uwepo wa ukatili katika jamii, ambapo pia ameshauri elimu itolewe kwa jamii kuhusu vitendo vya ukatili.
Watu wanapaswa kujua kwamba wanapaswa kupaza sauti, kuweza kuzungumza, wasifiche hivyo vitendo vya unyanyasaji na ukatili ambavyo wanakuwa wanapitia. Hawatakiwi kukaa navyo, wanatakiwa kuweza kuzungumza, na wanaweza kuzungumza na watu ambao wanawaamini, lakini pia wanaweza kwenda kuzungumza na wataalamu, washauri na wanasihi ambao wanaweza kuwasaidia. Lakini pia wanaweza kuripoti. Sasa hivi kuwepo na haya madawati ya jinsia ambayo ni madawati mahususi kwa ajili ya kwenda kuripoti vitendo hivi vya ukatili.
Aidha, amesisitiza kuwa athari za kunyamaza kimya pale mtu anapokuwa na changamoto ni kubwa, kwani baadhi kuendelea kubeba machungu moyoni, kupata sonona na hata kutamani kujiua au kulipiza kisasi, hivyo inahitajika elimu kwa jamii. Akieleza sababu zinazosababisha mtu kuwa na tatizo la kisaikolojia, Ali amesema ni hali duni za maisha, magonjwa ya akili ikiwa ni pamoja na mtu kushindwa kumudu changamoto zinazomkabili, na kushindwa huko kunaweza kusababisha athari mbalimbali ikiwemo kifo, ulemavu, magonjwa ya muda mrefu, umaskini na kupata msongo wa mawazo wa kudumu.
Hali duni za maisha au tunaweza kusema umasikini. Wapo watu wanafanyiwa vitendo hivi vya ukatili kwa sababu tu ya hali zao duni za kimaisha, hali zao duni za kiuchumi. Kwa wapo ambao wanashawishiwa kuingia kwenye hivyo vitendo vya kufanyiwa ukatili ili waweze kupata kitu fulani. Hasa hapa tunazungumzia watu ambao wanatoka kwenye familia duni, hawana mfumo wa maisha ambao unawaingizia kipato. Sasa ili waweze kupata mahitaji yao muhimu, basi wanakuwa wanalazimika kufanyiwa huo ukatili ili waweze kuendesha maisha yao. Kwa hiyo wako watu ambao wanatumia hiyo nafasi, wanatumia hayo madhaifu, wanatumia hiyo hali duni ya watu wengine na kuweza kuwafanyia vitendo vya ukatili. Lakini pia magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili ni sababu mojawapo ambayo inapelekea kufanya vitendo vya ukatili.
Ametaja waathirika wakubwa wa vitendo vya ukatili ni akina mama na watoto. Nikitaarifia Upendo TV, mimi ni Obedi Kikao.
Mtazamaji, hii ni Upendo TV habari na bado tunaangazia habari za kitaifa. Na huko jijini Dodoma, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu amesema kukamilika kwa jengo jipya la makao makuu ya tume hiyo litasaidia kwa kiasi kikubwa kukuza mazingira ya ubunifu na kutoa nafasi za kutosha kwa vijana na watafiti kuendeleza kazi zao. Tuungane na Okuli Julius kwa undani wa taarifa hiyo.
Amesema jengo hilo ambalo litagharimu takriban shilingi bilioni 8 hadi kukamilika kwake linatarajiwa kuongeza fursa kwa wabunifu na kampuni ya tamizi kwa kuwa kutakuwa na kumbi za kutosha kwa ajili ya kuendeleza ubunifu katika sayansi na teknolojia.
Ujenzi unaojengwa kupitia mradi wa HEET ambao unasema ni matamanio ya matukio makubwa kwa ajili ya haya masuala ya elimu ya juu, na ujenzi ni takribani bilioni 8 za Tanzania. Takribani fedha inayotumika hapa. Ni jengo ambalo litakapokamilika mwakani mwezi wa 3, sasa ni mkataba mwaka mmoja, tunategemea kwanza litakuwa na sehemu za kumbi za bunifu, itakuwa na kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano ya wanasayansi, lakini pia kutakuwa na maabara ambayo tunasaidia watafiti wetu na ubunifu wanapofanya tunaita prototyping, Rapid prototyping, wanapotaka kutengeneza sampuli kifani kutokana na zile bunifu na gunduzi zao. Kwa hiyo hili jengo litakuwa na uwezo wa kuwasaidia.
Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi wa jengo hilo jijini Dodoma, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa COSTECH Profesa John Kondoro amesema kuwa ujenzi umefikia 15% na bodi, management na maofisa wa COSTECH wameridhishwa na kasi, thamani na ubora wa ujenzi wa jengo hilo unaoendelea kwa haraka.
Tumefika hapa, tumeridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa na jinsi ambavyo mkandarasi amefanya kazi, kwa maana kwamba kulingana na mkataba tayari yuko mbele kwa 3% na matarajio ya mkataba ni kwamba aweze kukabidhi jengo baada ya mwaka mmoja, kwa maana kwamba mwezi Machi mwaka 2026, na inatutia matumaini kwamba kwa kasi anayokwenda nayo tunaamini kwamba mwezi Machi mwakani mwaka 2026 jengo litakuwa limekamilika na litakabidhiwa kwa COSTECH ambayo ndio inasimamia hapa nchini masuala ya utafiti na masuala ya uendelezaji wa sayansi, teknolojia na uvumbuzi.
Mkandarasi wa mradi huo, kampuni ya TIL Limited, alikabidhiwa eneo la ujenzi mwezi Machi mwaka huu, na kwa mujibu wa mhandisi Razak William kutoka kampuni hiyo, na jengo hilo litakabidhiwa rasmi kwa COSTECH Machi 24, 2026 kama ilivyoainishwa kwenye mkataba wa miezi 12.
Na mpaka sasa tumeshakamilisha miezi 4 na kazi hii inatarajiwa tuikamilishe kufika tarehe 23 mwezi wa tarehe 24 mwezi wa 3 2026, na tunahakikishia kuwa kazi itakuwa vizuri na tutaifanya kwa kiwango kama kinachohitajika kulingana na makubaliano ya kimkataba.
Kwa upande wake, msanifu majengo kutoka kampuni ya Mecon Consult Limited, Benedict Martin, ameeleza kuwa jengo hilo mbali na kuwa na ofisi za makao makuu ya COSTECH litakuwa na miundombinu ya kisasa ikiwemo kumbi za wabunifu na atamizi zitakazosaidia kukuza ubunifu hasa kwa vijana.
Tuko hapa leo kwenye ukaguzi wa mradi wetu wa Science na Technology Innovation Center Dodoma, na mkandarasi wetu ni Teal Construction ambayo tulimkabidhi jengo letu kuanza ujenzi mnamo mwezi wa 3 mwaka huu 2024, na mkataba wake ni wa miezi 12 ambapo mpaka sasa hivi tayari yuko 15% ujenzi, ambayo yuko mbele kwa work program ambako amesubmit kwa 3%. Jengo letu litakuwa lina functions tofauti tofauti kwa ajili ya kuboresha na kuendeleza ubunifu pamoja na utafiti katika nyanja za sayansi na teknoloji kwa hapa Tanzania.
Ujenzi wa jengo hilo ni sehemu ya jitihada za serikali kuimarisha miundombinu ya taasisi muhimu kama COSTECH ili kuharakisha maendeleo ya sayansi na teknolojia nchini. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Okul Julius, Upendo TV, habari, amani kwa wote.
Mtazamaji, tukirejea jijini Dar es Salaam, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetoa rai kwa wananchi nchini kuacha kujihusisha na masuala ya kupokea na kutoa rushwa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, madiwani na wabunge, kwani madhara yake ni makubwa katika jamii. Akizungumza kwenye kipindi cha Wake Up Call cha Upendo TV, mkurugenzi wa elimu kwa umma wa TAKUKURU Joseph Mwaiswelo amesema ni vyema wananchi wakatambua kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa kunafubaza maendeleo ya nchi. Haya hapa ni sehemu ya mahojiano ya mkurugenzi wa elimu kwa umma Joseph Mwaiswelo na mtangazaji wa Wake Up Call Francisco Nongolo na Elna Misho.
Lakini mimi muhimu sana ambacho nawaambia Tanzania ni kwamba wanapokuja mgombea kuomba kura, jaribu kumpima, hata kumwangalia tu usoni kwamba huyu mtu anachoongea ni sahihi kweli. Lakini pia mpimeni sana matendo yake, kwamba kwa nini atoe hongo. Lakini kingine angalieni sana namna anavyo Anavyowaangalia. Kuna wakati ambapo kama hawaangalii maanake anawadanganya. Unaona? Lakini kwa hiyo msiangalie vile vitu vidogo vidogo kama fedha au kanga au kitenge. Kwanza mimi huwa najiuliza sana kwamba inakuwaje mtu t-shirt haikubadilisha akili ya t-shirt.
Tena yenye picha yake.
Sasa Watanzania, kuna mahali niliwahi kuulizwa kwamba sasa je, vipi hizi t-shirt sijui nini? Mimi huwa nawaambia hivi, mtu ambaye anakuvalisha t-shirt yenye picha yake nadhani una haki ya kumdai fidia kwa sababu umemtangaza.
Nimewaambia watu mmoja nilimwambia sivai mimi t-shirt yako, yani wewe unanilipa mimi.
Hiki kitu ni muhimu sana ukiangalia. Huwezi ukavaa t-shirt na picha yake kila siku unamtangaza bure tu. Kwa nini ufike hapo? Haiwezekani. Kwa hiyo ukiona mtu anakuvisha t-shirt ile ya nani, huyu mtu lazima mwingine naye mkataba ili awe anakupa akulipe fidia ya kumtangaza.
Ya kumtembea.
Unajua vitu vidogo vidogo hivi wakati mwingine ndivyo vinavyowafanya watu wafanye kama vipi sisi tunaopiga kura kwamba labda hatuna maana sana. Kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, mamlaka ya serikali inatoka kwa mwananchi. Umewahi kusikia hiyo habari kwamba wananchi ndio chimbuko la mamlaka. Sasa mamlaka yanahamaje kutoka kwako kwenda kwa yule mtu kupitia kile kitambulisho cha mpiga kura? Yaani unapoenda kuweka ile kadi yako pale kwamba unamchagua fulani, ndio unahamisha yale mamlaka, unayatoa unayapeleka kule, na yatarudi baada ya miaka 5. Hayarudi tena yale.
Ni kweli.
Baada ya miaka 5 ndio ile kadi yako inarudia, unarudishiwa sasa ile yale mamlaka, alafu ukampe tena mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana nasema thamani ya kura ni muhimu sana, kwa sababu thamani ya kura yako ni maendeleo yako. Kwa hiyo itumie vizuri. Lakini pia tunayo kauli mbiu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwamba kuzuia rushwa si jukumu la TAKUKURU tu, ni jukumu lako na langu, ili tutimize wajibu wetu tu, sawa? Kwa sisi kwa Utanzania wetu huu lazima tutambue kwamba uchaguzi huu ni kwa ajili ya kuchagua maendeleo. Sasa tunawatafuta watu wa kutupeleka kwenye maendeleo. Hatuchagui watu binafsi. Tunachagua maendeleo, lakini watu gani watupeleke kwenye maendeleo? Hawa ndio tuwapime, wanatupeleka kwenye maendeleo. Kama hawatupeleki kwenye maendeleo, achana nao, hata awe mzuri kiasi gani. Nawaomba sana Tanzania, tunatafuta maendeleo ya nchi. Dira yetu 2050 inatutaka tuwe na maendeleo yaliyo bora na endelevu. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo Watanzania tumepewa ya kuwatafuta viongozi wa kutupeleka huko. Chonde chonde wa Tanzania, msiruhusu wala rushwa kuingia kwenye uongozi.
Sawa, tukushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Ila mimi naombeni
Asante sana.
Asante sana.
myafanyie kazi maoni yangu.
Asante.
Mimi naichukia rushwa sana kwa sababu ishatutenda sana.
Of course, sio wewe tu.
Huwezi kujua nini kama hujawahi kutana nalo hili, you can't know this. Bana, tumehitimisha hivyo mjadala wetu kwa siku ya leo na Bwana Joseph Mwaiswelo ambaye ni mkurugenzi wa elimu kwa umma kuhusu masuala ya rushwa.
Ndio.
Asante sana Francisco Nongolo na Elina Misho kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukisalia hapa jijini Dar es Salaam, wa Tanzania wametakiwa kutambua suala la amani na usalama ni suala la upendeleo wa pekee, hivyo kila mmoja anapaswa kutumia nyumba za ibada kuomba na kusali pamoja na kurudi kwa Mungu kwa shukrani ili amani hii iendelee kudumu. Tuungane na Zakaria Usanga kwa undani wa taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na mkuu wa jimbo la kati la Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mchungaji Frank Kimambo wakati wa ibada ya jioni ya kumshukuru Mungu ambayo imefanywa na washirika wa Kibangu ikiwa ni sambamba na kuadhimisha miaka 7 ya utumishi wa mchungaji kiongozi wa ushirika huo Elius Lugome.
Yaani nifikiri ni swala la kufika tu ofisini na kusalimiana na wazee na kuondoka, na hata unanikaribisha wala ukunieleza uzito mkubwa hivi. Yaani unajua unyenyekevu wako ni mkubwa, huku nionyesha kwamba kuna ibada kubwa ya kumpa Mungu utukufu kiasi hiki. Kweli ni ibada kubwa sana. Mimi nimejifunza vingi mchungaji. Mimi niseme kitu kimoja, yani ninatekewa kwa sababu ya hiki ambacho mmekifanya, kumshukuru Mungu. Ukiona watu wanakaa mahali pamoja kumshukuru Mungu, maana yake hapo mahali pana amani tele. Na amani ya Mungu ipitaye kila ufahamu iendelee kupafunika mahali hapa.
Mkuu wa jimbo Mchungaji Kimambo amesema anatambua sharika anazoziongoza katika jimbo hilo, lakini Kibangu imekuwa miongoni mwa sharika zinazofanya vyema hasa katika kuishi pamoja na kunia mamoja, jambo ambalo linawaletea maendeleo ya kasi ya kiroho na kiuchumi. Kwa upande wake, mchungaji kiongozi Elius Lugome Amesema malengo ya kukutana kwa washirika wa Kibangu ni kumshukuru Mungu kwa sababu jambo hilo ni la kawaida kwao, kwa sababu amewatendea mambo mengi na hawawezi kuyahesabu, hivyo hawana budi kumrejeshea shukrani.
Shukrani. Tunafanya ibada ya shukurani kwa sababu Mungu alipotutoa haikuwa rahisi, haikuwa kawaida. Na ndio maana tukifika mahali hapa kila mwezi wa saba, tulianza huduma hii mwaka wa 2018 mwezi wa saba. Sasa unapata mwaka wa 8. Mungu ametupa uzima, ametupa afya njema na bado ametupa kibali cha kusimama katika madhabahu hii. Lazima tumwambie yeye asante kwa uzima na afya aliyotupa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hayo yote, lakini yako mambo makuu Mungu ambayo amefanya ambayo hatuwezi kuyaeleza. Tunayaacha tu yawe kama jua, nyota na mwezi, watu wayaone hata kama hayaelezeki kwa macho ya binadamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu hayo, lakini kikubwa zaidi, Baba Mkuu wa Jimbo, ni umoja ambao hata mimi wakati mwingine nashangaa. Vikundi hivi vya kwaya vyote, Baba Mkuu wa Jimbo, ukiviita huwa vinatii sauti ya mchungaji, na wala sijawahi kupata stress yoyote kutoka kwa mwanakwaya yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wetu. Lakini washarika hawa wote wana moyo na uchaji wa ibada, lakini wanajitoa katika kazi ya Mungu.
Ibada hiyo ya shukrani imeambatana na chakula cha pamoja kwa washirika wote na wagawaji wa vyeti kwa baadhi ya washirika ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kujitoa kwa kazi ya kanisa.
Asante sana Zakaria Usanga kwa taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, na sasa tuangazie habari kutoka visiwani Zanzibar. Wizara ya Afya Zanzibar imesema imejipanga katika kukabiliana na magonjwa mbalimbali kwa wananchi, wageni na wanamichezo watakaoshiriki katika mashindano ya CHAN yanayotarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao katika visiwa vya Zanzibar. William Shechambo ana taarifa kamili.
Akizungumza mara baada ya kufanya ziara maalum katika hospitali ya mkoa wa Mjini Magharibi Lumumba, ambayo ni miongoni mwa hospitali itakayotumika kutoa huduma wakati wa mashindano ya CHAN, Naibu Waziri wa Afya wa Zanzibar Hassan Hamis Hafidh amesema Wizara ya Afya Zanzibar imejipanga katika kuhakikisha usalama wa kiafya kwa wageni na wenyeji katika mashindano hayo yanakuwa na ubora wa hali ya juu.
Kama wizara ya afya nyingine duniani ni kukinga na kutibu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwakinga wananchi wetu wasipate maradhi, pamoja na wananchi wote watakaotembelea Zanzibar katika mashindano ya CHAN wasipate maradhi. Wizara ya Afya tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunawakinga, lakini pale inapobidi tutawatibu wananchi ambao watakuja na wandani watapata maradhi.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mngereza Mzee Miraj amesema lengo la ziara hiyo kufanikisha mashindano hayo, Wizara ya Afya imeandaa mikakati madhubuti ya kuhakikisha wageni na wenyeji na wanamichezo wanakuwa salama na magonjwa na mashindano yanafanyika kwa kiasi kikubwa kwa ubora mzuri. Afisa tabibu mkuu wa hospitali ya Lumumba Dr. Yasser Elbai amesema hospitali hiyo ipo tayari kutoa huduma wakati wote kwa wageni na wananchi na kusisitiza kuwa vifaa, dawa zipo za kutosha katika kukabiliana na hali yoyote.
Na kikubwa kiutendaji tulikuwa tunakagua mambo makubwa matatu. La kwanza ni vifaa tiba, la pili timu ya wataalamu ambao tuwa deploy katika maeneo hayo, na tatu swala zima la magari, yani ambulance. Na tumefikia hatua nzuri, tuna wataalamu takriban 30.
Asante sana William Shechambo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ikiwa hizo ni habari za kitaifa, na sasa tupate mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni habari za kimataifa.